Kwanza Henock Inonga wenyewe yeye anataka aitwe Varane, ni miongoni mwa mabeki bora wakati, ni mabeki bora wakati Afrika Mashariki na Kati, unaweza ukasema hivyo. Na kama unakumbuka wakati anasajiliwa na Simba Sports Club, Yanga alikuwa amemalizana naye kila kitu, yani makubaliano kasoro kusaini tu, lakini kila kitu kilienda sawa.
Yanga walimalizana naye
Baada ya viongozi wa Yanga kutoka DR Congo kumalizana na Henock Inonga wakisubiri aje Tanzania aweze kuja kusaini mkataba, marehemu Zakaria Hans Poppe, Mwenyezi Mungu amlaze pema, alisafiri paka Congo na akaharibu lile dili, akamsajili Henock Inonga na akajiunga na Simba Sports Club. Wa Yanga wakamfuata manager wa Henock Inonga wakamwambia imekuwaje, akasema hakuna changamoto yoyote, kuweni watulivu, tuna mchezaji ambaye amevunja mkataba na klabu yake ya FAR Rabat ambaye ni Yannick Litombo Bangala. Baada ya kuambiwa hivyo, Yanga wakasubiri wakaweza kumsajili ya Yannick Litombo Bangala, akajiunga na Young Africans ambaye pia alikuwa na options zaidi ya moja. Alikuwa na uwezo wa kucheza kama beki wa kati, alikuwa na uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji, ambapo alivyokuja Yanga alitumika kama beki, kuna wakati alikuwa anatumika kama kiungo, na msimu wake wa kwanza kama unakumbuka, Yannick Bangala alishinda tuzo ya MVP baada ya kuwa ni kiungo bora, lakini pia mchezaji bora wa ligi, na aliingia kwenye kikosi bora cha msimu. Kwa hiyo Yanga alimsajili Yannick Bangala na Henock Inonga akaenda kuitumikia Simba Sports Club, na baada ya kuitumikia Simba ameondoka na kujiunga na FAR Rabat ya Morocco. Lakini mwisho wa siku ukitazama taarifa hizi zimekuwa ni nyingi ambazo zinamhusisha Henock Inonga kuweza kujiunga na Young Africans. Ni beki mzuri, lakini kuna vitu Yanga wanatakiwa wachakate, wakishachakata wajue kama wanaweza kufanya naye kazi au hawawezi kufanya naye kazi. Kwa nini nakwambia Yanga inabidi wachakate? Yanga inabidi wachakate kwa sababu zifuatazo. Henock Inonga ni beki mzuri sana, mzuri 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 kweli kweli, na akicheza kwenye timu yoyote anageuka kuwa mfia timu. Lakini mwisho wa siku mimi siangalii zile story ambazo zinazungumzwa kwamba alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye game za Yanga walikuwa wanajivunja, wanaonekana wanaumia, wanatoka nje. Kwa maana hiyo kama kuna michezo au mipango inafanyika. Mimi sitaki kuzungumzia huko, lakini mimi nataka nizungumze kwamba Henock Inonga ni mchezaji ambaye amekuwa akipata majeraha ya mara kwa mara ambayo yanamweka nje. Kwa hiyo yes, kwa hiyo Yanga waangalie hilo, wanamchukua Henock Inonga aje kwenye timu yao.
Pancha.
Lakini ana muendelezo wa kupata majeraha ya mara kwa mara na imekuwa ni shida kubwa sana kwa upande wake Henock Inonga. Na hata uko FAR Rabat unamwangalia amekuwa akipata majeraha mengi sana. Hata mchezo wao wa marejeano dhidi ya Pyramid bado Henock Inonga aliumia kipindi cha kwanza na alishindwa kuendelea na mchezo na alitoka, japokuwa FAR Rabat waliweza kushinda kwa magoli 3-1. Wakashindwa kwenda hatua nusu fainali kwa sababu Pyramid walishinda goli 4-1 mechi ya kwanza, hii ya pili wakafungwa goli 3-1. Kwa hiyo Henock Inonga aliumia, kwa amekuwa akiumia mara kwa mara. Na ukimtazama Henock Inonga, Yanga anamhitaji Henock Inonga achukue nafasi ya nani? Hakuna taarifa zozote za Ibrahim Amadi almaarufu kama Baka Sergeant kwamba anaondoka. Hakuna taarifa yoyote ya Dickson Job kuondoka Young Africans. Hakuna taarifa yoyote ya Bakari Nondo Mwamnyeto kuondoka Young Africans. Ukiniambia mimi kwenye ligi yetu miongoni mwa mabeki bora wakati, mimi nitakwenda Dickson Job na Ibrahim Bacca. Yaani hao nitaenda nao kwenye timu yoyote, ni kwamba watu wa Yanga waende Simba, mimi kama ni kocha nitaanza nao, kama waende Azam mimi nitaanza nao, waende popote pale mimi nitaanza nao kwenye ligi hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo Yanga bado ana mabeki bora wakati Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job ni mabeki bora. Kwa hiyo sioni kama Henock Inonga anaweza kuja kuwasaidia Yanga katika hilo eneo. Ila Yanga wanatakiwa tafute beki mwingine mmoja mzawa mwenye uwezo mkubwa.
Mzawa.
Mzawa. Dirisha kubwa alihusishwa Ibrahim Ame wa Mashujaa, alihusishwa yule bwana mdogo ambaye ni nahodha wa Fountain Gate, alihusishwa pia Makame, alihusishwa pia bwana mdogo Lameck Lawi, alihusishwa pia na Young Africans.
Makame.
Hao wote ni mabeki wa kati, lakini hakusajiliwa hata mmoja. Lakini pia wana mchezaji ambaye ni Azizi Andabwile, ana uwezo kucheza kama namba 4, ni mzawa, yuko Yanga, alipata majeraha, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo mkabaji.
Lakini amekuwa haaminiki.
Kwa maana Yanga atafute beki mwingine mzawa. Kuna wakati ligi yetu level iliyofikia, Hakuna ulazima na kuwa na wachezaji 12 wa kigeni kwenye kila eneo la uwanja awepo mchezaji wa kigeni. Tunazungumza hii Yanga ambayo ilifika fainali ya shirikisho msimu juzi, beki wakati kuwa ni Baka na Jobu, alikuwa anawasubiri Mwamnyeto nje, wazawa wanakwenda kubato na wa Algeria wenye uwezo mkubwa, lakini Yanga anaonyesha ushindani na mambo yote yanaonekana kwenda vizuri. Kwa kwangu mimi Enock Inonga ni beki mzuri, ni beki mzoefu, lakini kwa mabeki alionao Yanga wale ma center back ni bora sana na wanaweza kubaki nao.
Lakini wao si wanasema kwamba hawana backup. Wakiumia Baka, unaona Mwamnyeto amekuwa hana nyakati nzuri katika kikosi, ni kama haminiki.
Hasa hata ukisema backup Enock Inonga ukimsaini ukimleta, miongoni mwa makubaliano kwenye mkataba atahitaji kuwa yeye ni mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Atahitaji hivyo, yani kwamba yani kwa msimu labda msimu wa ligi kuu na michezo 30, walau Enock Inonga aanze kwenye michezo 20 25. Kwa maana unaenda kumweka nje nani? Ibrahim Bacca. Japokuwa Ibrahim Bacca kwa kipindi cha hivi karibuni kama ameshuka kidogo, lakini anaweza kurudi kwenye uwezo wake. Dickson Job yupo kwenye uwezo wake ule ule. Hajashuka Dickson Job, lakini mtu ambaye ni beki ambaye haimbwi kwa sababu hana mambo mengi nje ya uwanja.
Mimi nilikuwa najaribu kutazama Mswahili. Young Africans wana mabeki kutoka Yanga B ambao waliwatoa kwa mkopo. Wapo Wakiso Giant ya huko Uganda.
Uganda ya.
Kuna Hamisi Nanguka, lakini pia kuna bwana mdogo anaitwa nani?
Anaitwa jina la ninja, jina lake nani? Shaibu. Anaitwa Shaibu Mtita ambaye ameingia kwenye kikosi cha nusu msimu Uganda.
Yes, Mtita. Kwa nini wasingeenda kuwachukua?
Yaani kikosi bora cha nusu msimu Uganda, Mtita ameingia.
Kwa nini wasingetumia hao ambao tunaamini mpaka sasa hivi watakuwa na uzoefu ambao wameupata kunako ligi kuu nchini Uganda?
Kuna wakati unahitaji mchezaji mzoefu aje kwenye timu yako kutokana na jeuri ya fedha, lakini jeuri ya fedha isipokuwepo utamhitaji mchezaji ambaye unamudu na aje kucheza. Kina Mtita wanafanya vizuri kwenye ligi ya Uganda na ni Watanzania na ni vijana wa Young Africans ambao kwa mkopo kule, unaweza ukawaleta kaja kuonyesha kitu kikubwa. Hata walivyopata mwaliko kwenda Malawi msimu juzi, kama nakumbuka, Yanga ilipeleka kikosi mseto na mechi iliisha kwa suruhu. Alikuwa Mtita na Nanguka walicheza, walichanganya kina Dennis Nkane na wengineo wakacheza ile game, walicheza vizuri sana na watu ndio walianza kuwafahamu pale. Hii ni kwa vilabu vyetu hivi vikubwa vya Tanzania, viamini sana ule mchakato wa kuwatoa wachezaji chini kuja kuwatumia juu.
Okay.
Umewataja wa Young Africans,
Lakini kuna namna unalipa. Tazama Mzize alikotokea mpaka sasa hivi.
si ndio? Mzize ilikuwa ni ametoka sehemu zingine kwa mpambana, amekuja Yanga under 20 chini ya Mwinyi Zahera akiwa mkurugenzi wa ufundi pale, akasema nimemleta Didier Drogba mpya. Watu hawakuamini, lakini ndani ya muda mfupi Mzize akakliki, akapandishwa juu. Game yake ya kwanza na Kagera Sugar anafunga goli la kichwa na Yanga anashinda goli 1-0, ndio ikawa safari ya Mzize. Lakini pia ukimtazama kuna mtu anaitwa Gustavo Simon, sasa hivi yupo Coast. Yule ametokea Yanga under 20. Unamtazama Bakari Msimu wa Coastal Union ambaye amewazamisha Singida juzi kati. Yule ametokea Yanga Africans za vijana na yuko timu ya taifa ya under 20. Unamtazama golikipa anaitwa Gama, golikipa wa Coast ambaye kwa sasa amepata sifa kubwa. Yule ametoka Yanga under 20. Kuona wachezaji wengi hawa under 20 wanacheza vilabu vingine, kina Yohana Mkomola wale waliondoka kwenda kucheza Ulaya, karudi Tabora United, sasa hivi yuko ligi ya Zanzibar. Wengi hivyo, lakini hawawapi ile thamani kubwa kwamba hawa watakuja kuwa msaada baadaye. Kwa maana hiyo wanawatengeneza wale under 20, wanashindwa kuwawekea condition wawe na mikataba mirefu ambao wanaweza Yanga pia kunufaika kwa kuwauza wale wachezaji au kuja kuwatumia huku juu na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo hapo hatuwezi kuwasemea Young Africans, lakini mwisho wa siku wale kina Mtita wanaweza kuja kufanya kitu kikubwa na kitu bora na mambo yakaenda vizuri, lakini tu imeonekana kuna shida hapa katikati. Kwa hiyo Young Africans huenda wakawa wanamtajia Inonga, lakini Yanga wakawa anazungumzwa Inonga afu Yanga wakaenda kumsajili mtu mwingine. Vilabu vyetu vya Tanzania vipo hivyo, unamtaja mtu muda mrefu alafu unawapoteza watu maboya, unakwenda kumsajili mtu mwingine. Kwa hiyo huenda kweli Inonga akawa anamhitaji, lakini bado Yanga kuna wachezaji wazawa wengi wanaweza kawasajili wakacheza na wakaisaidia timu ikawa ni backup bora ya kina Mwamnyeto, kina Baka na Jobu, mambo yakaenda. Kwa hiyo nafikiri Inonga ni beki mzuri, lakini kwangu mimi kwa sasa Yanga wasijipe hiyo pressure kumsajili Inonga, wamwache, waachane na yale mambo ya kizamani kwamba kukomoana, Simba kimsajili huyu, Yanga wamsajili huyu, huyu akitoka huku aje huku.
Hayo mambo ya kizamani hayo.
Waangalie wachezaji ambao wanaweza kuwasaidia na kuwafikisha pale ambapo wanahitaji.
Kwani katika eneo hilo kwa upande wa Young Africans unaona kuna uhitaji wa mtu kuongezwa katika safu ya ulinzi?
Yanga wanahitaji beki mmoja wa kati mwenye uwezo mkubwa ambaye atawapa changamoto pia Bacca na Job. Lakini ndio maana nimekutolea mfano wachezaji wazawa. Unaweza kumsajili mzawa akaja akacheza. Japokuwa kuna mchezaji anacheza namba nyingi pia anaitwa Kamugisha, raia wa Burundi, ambaye anacheza Al Hilal Omdurman. Anacheza kama kiungo, anaweza kucheza kama beki. Pia naye anahusishwa na Young Africans, anatokea Burundi. Lakini Yanga wakae tu, watulie, wazungumze na kocha, kila kitu kiweze kwenda vizuri. Nafikiri watapata usajili wa mchezaji mwingine mzuri na atakuja kuisaidia timu. Tuna wachezaji sasa hivi wazawa ambao wana quality ya hali ya juu. Nani alitegemea kwamba nani Salum Mwalimu kwamba ata kliki na Fountain Gate ndani ya muda mfupi ataenda kucheza Wydad Athletic Club? Hakuna alimtarajia. Kwa hiyo tuna wachezaji wengi ambao mataifa mengine pia anawatazama na anaweza kawasajili, lakini na sisi tuhakikishe tunasajili wazawa. Nafikiri itakuwa ni kitu bora.